Sio watu, yani unajua hakuna ule muda ambao sisi kama waandishi tunaweza tukakaa pamoja tuseme kwamba tunaenda kwenye press conference na tutajadili labda kitu hiki na hiki na hiki. Pale mtu anaenda yeye kama yeye. Kwa hata linapokuja swali linatoka kwa mwandishi kwenda kwa kocha au kwa kiongozi yoyote, ni yeye kama yeye. Kwa hiyo hata kama kocha ilivyotokea hiyo hapo imemuudhi akaamua kuondoka, ndio maana nikasema mwanzo ina kosti na waandishi wengine ambao labda huenda walikuwa na maswali yao ya msingi walitaka kuuliza, lakini wakakosa nafasi. Jemedari
Mimi wala sioni ninachokosta. Kwa sababu si mwalimu huyo huyo Jumamosi ameulizwa swali hilo na akajibu.
kaulizwa na nani? Na mwandishi mwingine tofauti.
Hawakuwa hard news, walikuwa wa sports.
Wa sports sawa.
Yes. Kwa hiyo wewe kama mwandishi wa sports usipokuwepo, kwani sisi tulikuwepo Arusha? Mbona tumesikiliza interview?
Sawa, waliulizwa maswali
Kwa wajibu wako kama mwandishi ni nini?
Ni kuuliza maswali ya msingi ambayo ya kiufundi.
No, wenzio wanauliza maswali wewe haupo. Upaswi kuyajua.
Sasa ukisema hivyo ina maana kwamba jana wakati kocha Nabi anaulizwa hilo swali na huyo mwandishi mpaka akakataa kujibu, wengine walikuwa hawana maswali yao ya msingi.
Nasemaje? Yaani
Mimi hoja yangu ndio iko hapo. Yaani kile kitendo cha mwalimu kuondoka.
kama huyu mtu jambo alilijua kama lilishajibiwa, unakuja kuliuliza tena. Sasa ningekuwa mimi ningebeba begi langu nikaondoka, kwa sababu nikasema nyinyi hamjui mnachokifanya, kwa sababu sasa mtakuja siku nyingine mtaniuliza tena swali hilo hilo, utafanyaje?
Ndio maana sasa ndo hapo wengine wanakosa vitu vya msingi.
Kwa sababu kwanza ukitaka kujua huyo mtu ajui hata soka, yaani kufungwa ni nini, yani kukubali bao ni nini?
Ni mwandishi mwingine lakini
Yaani sasa umwambie mtu kwamba bana, lakini umechukua ligi, unachukua ligi, lakini ukichukua ligi mnapoteza mechi mbili.
tunatakiwa kufungwa.
Kwa hiyo si ligi tushachukua, kwa hiyo kupoteza mechi mbili ndo nini? Watu kwanza wajifundishe mpira. Sawa?
Waujue mpira kwa.
Si kuna waandishi, si kuna waandishi wa habari za michezo, si ndio?
Ndio.
Kwenye hiyo michezo, kwenye ndani ya michezo kuna michezo mingi. Sasa kama huu ni mchezo ambao wewe aweza ufuatilie au hujui, si mwachie mtu mwingine, si ndio? Kuna mieleka, kwa lazima ukaseme wewe mieleka. Mwache mtu ambaye amespecialize kwenye mieleka.
Huku kwenye mchezo, huku mpira ndio mchezo pendwa.
Bana Cosato Chumi
Mchezo pendwa, yes.
ndio.
Nataka kukumbusha zamani hiyo ulikuwa mnaisema hapa kwamba watu walikuwa wanakaa chini waangalie. Kwa chichi si unapajua?
Kwa Chichu ndio.
Watu walikuwa wanakaa kwa chichi nje. Wakisikia watu wanashangilia wanauliza akafunga nani? Hivi sasa dakika ngapi? Kesho ndio maana una gazeti dakika 20 ile dakika 15. Kwa sababu watu hawataki kufanya professionally. Ni weledi tu. Jambo ambalo kama ulijui, mwachie nilijua uulize. Mimi nilikuwa kwenye CECAFA ile iliyopita hapa Eastern Central. Nilikuwa kwenye mambo ya media, nilikuwepo. Media and marketing. Brother, tunaandaa maswali kwa waandishi. Kipindi cha maswali kwa ajili ya makocha mechi ikiisha. Aibu maswali. Unauliza bana, hivi umeangalia mpira? Na mmetoka wote pale Azam mkiwapeleka kwenye room.
Bana, ni level la mwendo wa mhoji.
Hoji.
Unahoji kwa niaba ya wasikilizaji au watazamaji.
Na sio kwa ajili yako.
Gaza nakumbuka enzi za kutafuta story Mwananyamala la Rangers. Unajua Gaza alikuwa mbunge wa nani wa Mafinga mjini.
Mafinga mjini.
Tusota naye na kuna ile wala la Rangers.
Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, ametoa mtazamo wake kuhusiana na swali la mwandishi lililomkera kocha Nabi. Amemuuliza kwa nini timu yako imeruhusu goli. Hii ni mara baada ya kutamatika mechi ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, ambapo Yanga waliruhusu goli moja lakini walipata ushindi wa magoli mawili. Yeye ameuliza kwa nini timu yako inaruhusu magoli, na kocha Nabi alikerwa na swali la mwandishi huyu na kuondoka zake. Na huu ni mtazamo wa Jemedari kuhusiana na hili lililotokea kuhusi. Na huu ni mtazamo wa Jemedari kuhusiana na swali hilo la mwandishi na kocha Nabi kuondoka.